Video nyingine ambayo imetoka wiki hii ni collaboration kati ya wasanii wa nchini Kenya, Bahati pamoja na Tanasha Donna. Ngoma inaitwa One and Only na ni collab ambayo kabla ya hapo kupitia page ya Bahati aliitengenezea kistori fulani hivi kutuandaa kama kawaida yake. Si unamjua Bahati, mzee wa matukio.
Mzee wa matukio.
Naona ile wave ya wasanii wa nchini Kenya sasa, nadhani sasa hivi wasanii wa nchini Kenya ambao wanaongoza kwa kutengeneza matukio ni Bahati na Willy Paul.
Recommend pia.
Okay, Eriki kwa sababu sio mwimbaji.
Yeah, okay, kwa wasanii.
Eriki ni baba yao in general.
Yeah.
Eriki ni baba yao in general. Na yeye amepitiliza kiukweli.
Yeah.
Level ya stunt zake sio ya bara hili.
Yeah.
Unaona? Kwa upande wa Bahati yeye amekuwa akifanya hivi sana sasa hivi. Na wimbo huu haukuwa na utofauti vile vile. Na alipitia pazuri zaidi kwa sababu wakati video hii inatoka Tanasha yupo Tanzania. Tanzania ambako weekend iliyomalizika ama weekend iliyopita walitrend sana yeye na Diamond Platnumz kule Elements kule perform pamoja. So Bahati ambaye yuko close sana na wote Tanasha na Diamond akaonesha kutamani kwamba Diamond asimwachie mtoto huyu arudi mwenyewe ama arudi Kenya pasipo kusquash ama kupata suluhisho na wakarejea tena. Lakini kwa mujibu wa interview aliyofanya jana Diamond, sioni hizo dalili.
Hakuna hizo dalili, anasema yeye yuko single sasa hivi.
Yeah.
Na Tanasha na wataendelea kuheshimiana tu kama baby mama wake basi. Yeah.
Okay, so wimbo umetoka ni zouk fulani hivi ambao ni sio wimbo wa kushtua sana by the way, kwa sababu ni moja kati ya zile typical songs ambazo wao unasikiliza unapenda, ni nzuri, lakini sio wimbo ambao unakushtua kwa sababu labda ya uandishi, melody na vitu kama hivyo. Yani it's an average song.
Yeah.
Au sio?
Kweli, kweli.
Au unaonaje mwanangu?
Kweli kabisa, kwa sababu kuna zile nyimbo ambazo ukisikia unasema wow, kuna vitu ambavyo pengine vimekuwa vya kushtua sana, lakini sio kwamba ni wimbo ambao, yani sio wimbo mkali, ni wimbo mkali, ila ni miongoni mwa nyimbo ambazo tumezoea kuzishuhudia zikitoka kutoka kwa wasanii. Of course hata Tanasha mwenyewe, mfululizo wa zile wa aina ya ngoma ambazo amekuwa akizifanya, nimeona pia hapa kwa Bahati pia ni kama mwendelezo.
Au sio?
Yeah.
Kikubwa tu mimi ambacho nimekiona kwa upande wa Tanasha ni ile growth katika sauti yake.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu wakati anaanza kutoka Tanasha kimuziki, wengi walikuwa na doubts naye sana, hasa kwa sababu ya historia yake ilivyo. Walianza kama modo, baadaye kuwa mtangazaji na kuhusishwa pia kwenye video ya Nagharamia ya Ali Kiba pamoja na Christian Bella. Kwa hiyo kuonekana kama modo hivyo au video vixen, na baadaye kuanzisha uhusiano na Diamond Platnumz. So ile nia yake ama jaribio lake la kuingia kwenye muziki mwanzoni lilikutana na ups and downs sana.
Yeah.
Unaona?
Na Diamond of course jana kasema, kaweka wazi kwamba kumbe hii kitu ya Tanasha na mwenzake kufanya mziki ya Hamisa Mobetto haizimii, yani haibariki kabisa, unaona.
Inamkata sana.
Kwa hiyo anasema ni kitu ambacho hakisupport kwa sababu anaelewa changamoto za kwenye mziki, so havutiwi ama hapendi kuona pengine watu wake wa karibu, especially watu ambao yuko nao kwenye mahusiano, wanafanya kile kitu ambacho yeye ana experience ya muda mrefu na anajua changamoto zake. So inaonekana kwamba hizo changamoto ambazo tunasema Tanasha alikutana nazo ni miongoni mwa vizingiti ambavyo pengine Diamond aliviweka. Unajua alikuwa hata msupport, kama umeangalia vizuri, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Kumbuka kipindi kile tumeenda Kigoma, wasanii wengi wameperform, na kipindi kile Tanasha alikuwa na ngoma, angeweza kupata nafasi pia ya kuperform, lakini haikuwa hivyo. So unaona wao wenyewe wanakomaa, kila mtu anakomaa kimpango wake. Tanasha ndo huyo anasogea, of course anajitahidi, ni jeshi la mtu mmoja tunasema.
Na nadhani ni moja kati ya sababu ambayo iliyokosanisha, kwa sababu Tanasha yuko determined, ana ndoto kubwa ya kuja kuwa mwanamuziki mkubwa Afrika, na Diamond Platnumz ndio hivyo, yuko 50-50, kama hakumpa ile go ahead kabisa kwenye gere kidogo ndo alionyesha hivyo, lakini kwa sababu mwanzo alikuwa na doubts naye, ndio maana kwa sababu umeinsist kufanya mziki na mimi sioni kama ni mziki utakupa future, basi kila mmoja achukue 50 zake. Lakini naamini mpaka sasa hivi sote tumekwisha ona kwamba She's here to stay katika upande wa muziki na yuko very very determined.
Kabisa, amesha prove hilo yeye mwenyewe, kwa sababu kwa aliyotokea kipindi kile angeweza pengine kukata tamaa, unaona, lakini ndo kwanza unaona kabisa Tanasha bado wa moto na anafanya vizuri.
Yeah.
Yani sio kwamba anafanya kitu ambacho hakiwezi, anafanya kitu unaona kabisa yeye mwenyewe anakiweza. Ana sauti nzuri sana, ni mwimbaji mzuri, anajua kutengeneza ngoma kali pia.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa atakuwepo kwenye hii game kwa muda mrefu sana, na pengine ana mengi makubwa ambayo nayaona atakuja kuyafanya miaka hivi karibuni.
Unajua hata mwanzoni wakati tuna discuss kwenye content za mwanzo kabisa wakati yupo na Diamond Platnumz kama mpenzi wake, hata kabla ya kupata mtoto hakuwa na wale die hard fans ambao wanaweza wakampigania, lakini tumegundua sasa hivi anao.
Yeah. Sio mchezo. Unajua zamani kulikuwa kuna wasanii wachache sana Tanzania ambao wana mashabiki zao. Yaani hao watawatetea wasanii wao kwa lolote lile.
Yeah.
Sasa Tanasha, unajua before ilikuwa ni watu ambao wanamfahamu Diamond ndio hao ambao watamsupport, au sio? Na alikuwa anasapotiwa sana kwa matukio ambayo yanamuinvolve Diamond Platnumz. Matukio yake ilikuwa sio sana, lakini sasa hivi amepata watu ambao kwa sababu unaelewa kwa mwaka jana tangu umekatika kuamkia mwaka huu, naweza kusema stories za yeye na Diamond zimeanza kurudi Januari hii hapa. Ila katikati hapa mwishoni mwa mwaka na katikati ilikuwa ni yeye mwenyewe na muziki wake na mambo yake mengine. Labda kama ni Diamond kidogo sana. So unaona kuna watu ambao tayari walikuwa wanamtetea Tanasha. Yani alishapata hiyo timu ambayo imekunywa damu ya Tanasha, naweza kusema damu ya mapenzi mazito ya Tanasha. Na ni kitu kizuri kwa sababu sasa hivi ameweza kufanikiwa. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa msanii kuweza kupata mashabiki loyal kabisa ambao wanaweza kukupigania kwa lolote lile, watakutetea wakiona unasemwa vibaya, umefanywaje, povu kama lote. Kwa hiyo anao sasa hivi, na naweza kusema hata yeye mwenyewe ni kitu ambacho nitakiwa ajivunie sana.
Yeah. So nadhani yupo hapa kwa muda mrefu sana kama mwanamuziki, amesha prove haters wengi tu kwamba muziki ni kitu ambacho kipo kwenye damu yake na ataufanya zaidi na zaidi. So video nadhani ndio ina vitu vingi sana zaidi vya kuongea. Well, of course kwanza mwanzoni kabisa video inaanza kuna product placement hapo. Amepewa hela, hawa jamaa wa juisi wanatangaza sana bidhaa zao.
Yeah, haiwezi kuwa bure tu hapo. Kwa hiyo
Maana unaona ilipozumiwa vile na nini, au sio?
yeah.
Ndio vitu ambavyo wasanii wanaingiza pesa kupitia video zao, au sio? Ukiwa na marketing nzuri, naamini kabisa baadhi ya video unakuwa hata hulipii kabisa, yani hauingii mfukoni mwako ku fund video.
Yeah.
Haya makampuni yana namna nyingi sana ambayo unaweza ukayashawishi yakaingiza bidhaa zao kwenye video yako na ukapiga mpunga vizuri. Kama hapo mwanzoni nimeona juice, lakini mwisho kuna Boomplay pia ambao na wenyewe vile vile wamekuwa wakifanya kazi na wasanii wengi zaidi. Sasa Tanasha pia na wamekuwa wakifanya naye mara kadhaa. So ni video ambayo inaonesha penzi kama hivi, wanaongea hivi. Hapa ni wapi? Mbona hapa huu mji kama Tanzania huu?
Kama Tanzania umeona hata ile kuna sehemu ile kwenye sehemu ile ya bahari pale, nadhani ni mazingira kama ya bahari yetu hii, si ya Bongo.
Ha? Yes, mbona kama Tanzania hii? Yes. Yani hii ni Tanzania hii.
Kama Bongo ya.
Sioni Kenya hapa.
Yeah, sijui labda wao wenyewe watakuja kusema kama kuna haja hiyo, lakini naona kabisa mazingira yanafanana na Bongo, unajua.
Yeah. Au sio? Kabisa kabisa.
Yeah.
Unaona, so kila mmoja yuko kwenye video, kwenye position yake. Tanasha yuko nyumbani anaongea na simu na bwana wake wa kuigiza humu ambaye ni Bahati. Jamaa ana drive, ana cruise na ndinga kali town na nini, unaona eh? So ni kitu ambacho nimekiona by the way. Kwanza walipokuja kukutana sasa kaanza kuwa pamoja, sio?
Yeah.
Umegundua namna ambavyo Tanasha na Bahati wamecheza kwa kuheshimiana kupitiliza.
Na nilikuwa nasema maybe Diana alikuwepo nyuma, alikuwa behind. Diana alikuwa director.
Eba, hata hawajagusanisha hata mapaji.
Kabisa, yaani unajua hata ile hug hamna humu ndani. Unaelewa?
Yaani hata kugusana kwa nadra sana.
Mwangalie kwa mfano hapo Bahati anacheza kaka mkono, alafu Bahati anajiimbisha imbisha mwenyewe, basi mguse hata Tanasha. Check. Mkono uko mbali kabisa.
Mi nadhani ni Bahati mwenyewe, kwa sababu Bahati ndio hivyo, ni mume wa mtu, na kama ulivyosema huenda Diana alikuwa hapa, kwa sababu Diana ni mwanamke anaonekana anakaba mpaka penalty yule.
Ana wivu sana yule bidada. Naangaliaga video zao za YouTube nacheka sana zile.
Sio mchezo. Diana anamlinda sana Bahati kwa namna yoyote ile. Ndio maana unakuta sometimes kuna vitu vinatokea social media, reaction tu ya Diana inaweza kuwa ni kiki, ila unaweza ukaelewa kwamba huu ndo uhalisia wake.
Yeah.
Yaani waga anavaa matukio mpaka unaona da, mbona kama hili la kweli, lakini inawezekana ndo alivyo
Kwa hiyo wameheshimiana sana.
sana.
Kwa upande wa Tanasha, simuoni kama ni mtu ambaye anaweza kukataa as long as ni kazi inafanyika, kwa sababu yuko free.
Yeah. Kabisa, kabisa. Hakuna mtu
Hakuna mtu yoyote ambaye yuko responsible na maisha yake kwa sasa, kwa maana ya mpenzi wake ambaye angeweza kumkataza.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa ni upande wa Bahati ambaye ameamua kumheshimu Tanasha, aidha kwa sababu ni ndio hivyo ni mume wa mtu, au pia kwa sababu ya heshima alionayo based on uhusiano wake uliopita na Diamond.
Yeah, maybe inaweza kuwa hivyo. Na ukiangalia hata maisha yao, Bahati anamtreat Tanasha kama dada fulani hivi.
Yeah.
Unaona, hata social media utaona kipindi kile wamekutana, wameshasapotiana kwenye vitu vingi sana. So kuna ile namna umetengeneza heshima mpaka kuna baadhi ya vitu kuvifanya unaona kama inakuwa hai make sense, yani haiendi, yani unaona. Unaweza ukajilazimisha kumkisi alafu kisi lenyewe likaonekana mieyusho tu, kwa sababu pengine tayari una zile fikra za kwamba unamchukulia kama dada, kama ndugu yako na nini. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kipo kati ya Bahati na Tanasha. Ndio maana hata kwenye hii video wamejaribu kutengeneza script ambayo naweza kusema ilikuwa ni rahisi, isije ikaleta mambo mengi baadaye, kwa sababu wanaanza wanaongea kwenye simu na nini, wanakuja kukutana kwenye gari, baada ya hapo unaona wako pamoja, lakini hakuna sababu ya wao pengine kusema kukumbatiana au nini, kwa sababu kwenye gari of course ukiwa na mpenzi wako hakuna sababu ya kufanya vitu kama hivyo.
Friendly.
So na wao wanaweza kusema walitengeneza script ambayo moja kwa moja iliongoza kwenda sehemu ambayo haitaleta hayo masuala ya kuja kuzua noma baadaye.
Na vile vile iko pia tu rafiki kuitazama hata nyumbani na watu ambao unawaheshimu ama watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa pia kwa wao kufanya video ya aina hii ambayo iko very decent, au sio?
Yeah.
Lakini iko colorful hasa mwishoni mwishoni pale nguo alizovaa, hilo jacket la jamaa Bwana Bahati, lakini pia hiyo nguo na miwani za Tanasha na ile wigi lake imetengeneza color fulani hivi ambayo inavutia machoni.
Tanasha. Unajua Tanasha ni kisu sana. Yaani ukimwangalia kwenye hii video ilivyokuwa clear na yeye mwenyewe anavyopendeza nini. Unaona kabisa, unakumbuka kile ambacho alikiandika Bahati, hata kama ilikuwa ni kutengeneza drama zake sio na nini, akisema kwamba Diamond usimwache huyo mrembo arudi. Ningekuwa mimi nisingemwacha.
Yeah.
Tanasha mrembo, yani ni mzuri sana. Angalia alivyopendeza hata kwenye hiyo video.
Kisu.
Yaani ni miongoni mwa, unajua watu wenye rangi na uzuri kama wa Tanasha, kamera hazipati shida sana, hupati shida sana kufanya settings kibao na nini. Kwa hiyo unakuta rangi inaitika tu yenyewe.
Yeah. Kamera zinawapenda watu wenye rangi hii.
Yeah.
Unaona? So hapo mwisho kweli kuna rangi za kuvutia sana. Hata tu background iliyopo pia iko colorful, mirangi rangi mingi ambayo imependeza sana machoni na kuivana pia na kile ambacho amekivaa. Kwa hiyo ni wimbo kama nilivyosema, ni wimbo moja kati ya nyimbo ambazo zipo, sio wimbo wa kukushtua sana kusema wow, hii ngoma ni noma sana. Ni wimbo mzuri unaweza ukasikiliza, na nilichopenda tu ni kwamba kwa upande hasa wa Tanasha anazidi kudhihirisha kwamba she got it na ana talent kubwa kabisa katika uimbaji.
Yeah.
Kwa upande wa Bahati hatuna doubt naye kwa sababu amekuwepo kwa muda na amefanya vingi vikubwa vinavyostahili heshima, au sio?
Kabisa, kabisa. So ni muda tu wa Tanasha kuendelea kukazia hapo, aendelee kuwapa mashabiki zake kazi nzuri bila kukoma, kwa sababu mwisho wa siku anasema ni consistency. Kushikilia kile ambacho anakifanya bila kuacha. Kwa hiyo nategemea ukiona hicho, kama akiendelea kweli kufanya hivi, mengi makubwa nadhani atafunguka huko mbele. Na yeye mwenyewe kama unavyokumbuka kipindi kile alikuwa anasema watajua mimi ni nani, nitawaonyesha. Na amekuwa akiahidi kwamba ana collab nyingi hazijatoka hapa katikati. Imagine ana ngoma na Nandy ambayo najua itakuwa ni noma sana, kwa sababu ukiangalia uwezo wa Nandy wa sauti, angalia uwezo wa Tanasha. Nandy mwenyewe kama tunavyomjua tangu ameanza, sina ngoma ambayo naweza kusema ni ya kawaida kwa Nandy, ngoma zote ni kali.
Yeah.
Kwa hiyo nategemea pia atakapokutana na Tanasha kuna mengi makubwa ambayo nitayasikia kwenye hiyo ngoma.
Au sio?
Yeah.
Tukuachie wewe pia mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na kolabo hii kati ya Bahati pamoja na Tanasha Donna, One and Only? Tupia komenti yako na subscribe kupata uchambuzi mwingi, habari, makala tofauti tofauti hapa SNS.